Hii ni PPTV habari.
Lile pale. Kwa hiyo ni kuondoa hapa kupeleka pale, lakini mwisho wa siku natafuta eneo la kwangu ambalo nichimbe mwenyewe kisima, alafu sasa ng'ombe wangu wasitembee, kwa sababu hata wakitoka hapa wakienda nusu kilomita pale bado wanapunguza uzito. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha basi tunazalisha kwa tija, lakini vijana kuwaita na kufanya kazi kwa bidii. Tukifanya kazi kwa bidii maendeleo yatapatikana. Ndio adhima ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, na sisi wana Simiyu tutaendelea kuyatafsiri yale maono yake kwa vitendo kama tulivyofanya hapa. Viongozi tunaonyesha mifano. Sasa leo nimewaita maafisa mifugo wa mkoa mzima, mko wapi? Nyosheni mkono. Ambao hawa wote walikuwa wanafunzi wangu wa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Kwa hiyo nimewaambia mimi mwalimu wao nimefanya hivi. Sasa na nyie nikija kwenye wilaya zenu munionyeshe mifugo yenu. Haiwezekani mkuu wa kitengo au mkuu wa idara ya mifugo huna kuku, huna ng'ombe, huna mbuzi na umekaa SUA pale usiku na mchana. Sisi SUA uzuri, watu wote ukija utakuta tumevaa gunboot, lakini ukija huku unavaa kaunda. Kazi yako asubuhi ni kwenda kukagua nyama saa 12, ukimaliza habari imeisha, unasubiri nyama kesho. Tusiishi maisha hayo. Lengo letu tunataka mkuu wa idara ya mifugo, wewe umeisaidiaje halmashauri yako kuongeza tija kwenye kupata fedha? Manake ningependa wakuu wote wa idara ya mifugo leo nimewaleta kwenye kashamba darasa kangu kadogo. Ningependa baada ya miezi miwili mitatu, kwa sababu na nyie mashudu ya pamba mnayo, pumba za mpunga mnazo, chumvi mnayo huko huko ambayo imetoka Meatu, na pumba ile inaitwa husky mnayo ambayo inatoka kwenye pamba. Na waombeni sana, na sio nawaomba, mimi siwaombe, nawaagiza na nyie mkaongeze thamani kwenye ng'ombe ili na nyie mchangie halmashauri zetu. Halmashauri kwa mfano, halmashauri ya Itilima, makusanyo yenu yote kwa mwaka ni bilioni 2, kweli sio kweli? Lakini sasa nikuulize, kwenye bilioni 2 mkuu wa idara ya mifugo umeongeza shilingi ngapi? Lengo letu sisi tumewafundisheni SUA, mkija huku muongeze tija kwenye halmashauri, kwenye serikali. Ndio elimu inavyokuwa, unaitafsiri elimu kwa vitendo. Kwa hiyo sasa wewe mkuu wa idara ya mifugo umekuwa wa kukagua nyama na kupiga chanjo ng'ombe wa watu. Hapana, tuondoke huko. SUA sisi tuliwafundisheni ili mkaongeze tija.